Utawale tu. Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale, utawale, utawale. Karibu Yesu, utawale, tawala ema Yesu, utawale, karibu Yesu, utawale, tawala ndani yetu Yesu, utawale, karibu Yesu, utawale. Nyosha mikono yako juu kila mmoja, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaita uweza wa Roho Mtakatifu, ninaita nguvu za Mungu Baba, uweza wa Roho Mtakatifu, neema ya Yesu Kristo iwe juu yetu sasa tunapokwenda kuomba maombi haya.
Baba, katika jina la Yesu, uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu Baba, uwezo wa Roho Mtakatifu, neema ya Yesu iwe juu yetu sasa kwenda kuomba maombi haya.
Maombi haya yasiwe butu, maombi haya yawe na matokeo kwa jina la Yesu Kristo.
Maombi haya sio yawe na matokeo. Kwa jina la Yesu Kristo, ninajiunganisha na malaika wa vita, ninajiunganisha na silaha zote ninapokwenda kushindana katika ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho kunakotokea matokeo nisiyoyapenda yanayonitesa, ninaita nguvu za Mungu, ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
Ninajiunganisha na malaika wa vita, ninajiunganisha na silaha zote za Mungu ninapokwenda kushindana katika ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho kunakotokea matokeo nisiyoyapenda yanayonitesa, ninaita nguvu za Mungu, ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninashughulika na kila watesi, ninashughulika na kila watesi wanaonitesa kutokea kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, mazingaombwe, roho za ukoo, roho za familia, madhabahu za giza, leo ninaziondoa leo, ninaachilia moto kila mahali kwenye ulimwengu wa giza wanapozalisha matokeo kwenye maisha yangu, matokeo ya magonjwa, matokeo ya kuharibikiwa, matokeo ya kukataliwa, matokeo ya kushindwa, matokeo ya kutofanikiwa, matokeo ya umaskini, matokeo ya kuwa chini.
Shughulika na kila watesi, nashughulika na kila watesi wanaonitesa kutokea kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, mazingaombwe, roho za ukoo, roho za familia, madhabahu za giza, leo ninaziondoa leo, ninaachilia moto kila mahali kwenye ulimwengu wa giza wanapozalisha matokeo kwenye maisha yangu, matokeo ya magonjwa, matokeo ya kuharibiwa, matokeo ya kukataliwa, matokeo ya kushindwa, matokeo ya kutofanikiwa, matokeo ya umaskini, matokeo ya kuwa chini, ninashughulika na kila watesi kwa jina la Yesu.
Ninashughulika na kila watesi kwa jina la Yesu. Anza kuwasha moto kila mahali.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, shughulika leo na kila watesi wanaotesa katika ulimwengu wa roho, au watesi wanaonitesa maisha yangu, wanaotesa leo ninashughulika nao, leo ninashughulika nao katika ulimwengu wa roho.
Nataka uombe, nataka uombe. Hao wanaoperate kwenye ulimwengu wa roho.
Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, ninapigana nao kila watesi wanaoshindana nami, au watesi wa giza wanaopigana nami, wananiwekea vikwazo kwenye maisha yangu. Leo ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninawaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Hao watesi leo ninawaharibu, hao watesi leo ninawaharibu kwa moto wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hao watesi waliotumia nguvu zao za giza, waliotumia nguvu zao za giza, leo ninawaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninawaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mtesi ninamharibu kwa moto, huyo mtesi haribika, huyo mtesi leo ninamchoma moto
Huyo anayeshughulika na mambo yako kwenye ulimwengu wa roho, leo tunamshughulikia.
Yesu Kristo. Huyo anayeshughulika katika ulimwengu wa roho, leo ninamharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninamharibu leo kwa moto. Leo wanaanguka hao watesi, leo ninawaharibu kwa moto. Ninaachilia moto leo, ninaachilia moto leo, moto pita, moto pita, moto pita, moto pita. Kila mahali ambapo kuna roho za giza, kila mahali ambapo kuna roho za giza, kila mahali ambapo kuna roho za kiukoo.
Sababu wewe ulikuwa unapambana navyo kwa namna ya mwili, na hivyo vitu vimebadilika, ni roho, ni roho, vimekuwa roho. Nimekwambia asili ya kitu chochote ambacho ni roho hakiwezekaniki kwa namna ya kimwili. Sijui kama kuna mtu anaelewa vizuri.
Sema kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekuwa roho, iwe ni uchumi, iwe ni hali mbaya ya maisha, magonjwa, chochote ambacho kimekuwa roho, ndio maana kinanizidi, leo ninakishughulikia kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekuwa roho, iwe ni uchumi, iwe ni hali mbaya ya maisha, magonjwa, chochote ambacho kimekuwa roho, ndio maana kinaniza leo ninakishughulikia kwa jina la Yesu Kristo.
Ulinizidi kwa sababu nilikuwa sijui, leo nimejua sasa.
Nizidi kwa sababu leo nimejua sasa, wewe roho ya umaskini uliyekaa kwenye umaskini, ninakuondoa.
Wewe roho ya umaskini iliyokaa kwenye umaskini, ninakuondoa. Achia, achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Achia, achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu.
Chochote ambacho ni roho kwenye maisha yangu kinachonitesa leo ninakiwasha moto, ninakichoma moto leo, kiharibike leo kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho ni roho kwenye maisha yangu kinachonitesa, leo ninakiwasha moto, ninakichoma moto, kiharibike kwa jina la Yesu.
Anza kushughulika na chochote ambacho ni roho.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila chochote ambacho ni roho kinachonizuia, kinachonikwamisha kwenye maisha yangu, hicho chochote ambacho ni roho leo ninakishughulikia, leo ninakishughulikia kwa jina la Yesu.
Hicho kinachokuzidi kwa sababu ni roho,
Ninakiwashia moto, ninakiwashia moto, ninakiwashia moto hicho ambacho ni roho kinachonikwamisha leo ninakiwashia moto kwa jina la Yesu.
leo kinashughulikiwa leo.
Ninakiharibu, ninakiharibu, kiniachie, kiniachie kwa jina la Yesu, kiniachie kwa jina la Yesu, kiniachie kwa jina la Yesu. Hicho chochote ambacho ni roho kinachonizuia leo ninakiharibu kwa moto, ninakiharibu kwa moto, ninakiharibu kwa moto, ninakiharibu kwa moto.
Unakosa majibu, unakosa majibu, kumbe ni kwa sababu hicho kitu ni roho, ndio maana hupati majibu ya hicho kitu.
Hiyo ni hali ngumu ya maisha, hiyo ni roho inaachilia moto kwake, inaachilia moto kwake, inaachilia moto kwake. Hiyo hali ya maskini, hiyo ni roho, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, inaachilia moto, kiniachie kwa magonjwa yaliyozidi ufahamu wangu, inaachilia moto juu ya magonjwa, inaachilia moto juu ya magonjwa, hiyo ni hali ngumu ya maisha, inaachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, shadabazekerebebesha mkarabarabazekerababasha, ninaachilia moto kwa jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto, ninaachilia moto, haya magonjwa, haya magonjwa yaharibike, haya magonjwa yaharibike kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu, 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 kila magonjwa yaliyozidi ufahamu wangu, yanayonitesa, hayakumbe ni roho, ninaachilia moto juu ya magonjwa, ninaachilia moto wa Yesu Kristo.
Leo kinashughulikiwa leo. Naona watu wanaomba, naona watu wanaomba. Endelea kuomba, Bwana magonjwa yasikii dawa kwa sababu ni roho. Haiwezi kusikia magonjwa yaonekani kwa sababu ni roho. Leo kinachukua Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Tunakwenda kumalizia. Nataka niombe na wewe, nataka nikuombee. Kuna maeneo umekosa majibu, kila ukijaribu kupambana kutafuta majibu kwenye maeneo haupati majibu hapo. Chochote ambacho kinakuzidi, ambacho ni roho, kilikuzidi kwa sababu ulikuwa hujajua. Leo kwa sababu umeomba na naweka mikono juu yako, kila roho inayoleta matokeo mabaya kwenye maisha yako leo tunaishughulikia. Lazima ikuachie, haitakuwa sehemu ya maisha yako wala wewe utakuwa sehemu yake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho inayotembea kwenye familia, roho inayotembea kwa watoto wako, haya magonjwa ambayo hayasikii dawa kwa sababu ni roho, hayaonekani kwa sababu ni roho. Leo tunayashughulikia leo. Inua kiwango cha imani yako. Kuna mambo yanakwenda kutokea sasa. Kuna mambo yanakwenda kutokea sasa.
Uchumi, kwenye ndoa, kwa familia, kiafya, leo ninayapiga kwa damu ya Yesu. Achia haraka mwanaume, mwachia haraka. Touch. Mwachia haraka. Damu ya Yesu. Fire, fire, come out. Achia haraka. Achia maisha yake. Hey! Mwachia haraka. Just imagine, angalia hii kitu hii. Kwa hiyo hapa nafanya kazi peke yangu. Achia haraka. Fire! Mwachia huyu. Fire! Achia haraka. Geuza. Nisikilizeni watu wa Mungu, watu mnaofanya kazi pamoja na mimi, lazima ifike mahali tuamue kufanya kazi. Wewe, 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 huyu hatataabika tena kama mlivyokusudia. Pigwa, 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 mwachie mwanamke, haraka kwa jina la Yesu. Hey, hey Bwana Yesu, utawale. Kila majini yanayoleta matokeo kwenye maisha yako, ninakutenga na majini leo. Chini binti haraka, mwachie haraka. Karibu maisha yako. Chini haraka. Fire. Kama umekuja na makeup, lazima iondoke. Kuja na makeup lazima tuiondoe. Kila matokeo yanatokea kwenye ulimwengu wa roho au watu wa giza. Leo mwachie binti haraka. Toa leo. Yes. Na kwenda mpaka kwa huo mzizi. Niko hapo kwa ulimwengu wa roho. Niko hapo. Niko hapo. Niko hapo. Niko hapo. Niko hapo. Huyu mwanamke lazima aachiliwe. Na sio yeye tu, na watoto wake na familia yake. Ninakomboa uzao wake. Damu ya Yesu, roho za familia, kila roho za ukoo, roho za giza zinaleta matokeo kwa maisha yake. Leo ninazishinda kwa damu ya Yesu. Mwachie mwanamke, ninakutenga na mwanamke, sio familia yake, haraka. Mighty name of Jesus. Achiliwa leo. Leta binti hapo, peleka mbele pale. Kwa kinywa chako. Leo ninakausha hicho kisima. Ninakausha hicho kisima. Ninakausha hicho kisima. Right now, the name of Jesus. Chaka kwa damu ya Yesu. Touch, touch, chaka. Come out. Mwachia kwa damu ya Yesu.
Mwanamke lazima ajifungue salama. Lazima ajifungue salama. Mwinue juu, lazima ajifungue salama. Lazima ajifungue. Hili ndio tangazo ninatangaza sasa hivi. Na hili tangazo linakwenda kuangusha kila matangazo yao. Lazima ajifungue salama. Huyo mwanamke mchawi popote alipo, popote alipo, leo inakuchoma moto. Shika vizuri, ni mjamzito huyu. Ninaongeza damu yake. Damu haitapungua wala haitaongezeka kupita kiasi. Afya yake itaimarika. Mwangalie, ni mjamzito kwa uangalifu. Wewe, ha? Mwachie mwanamke haraka. Mwachie, na sio yeye tu, na kiumbe alicho nacho. Hakuna uchawi utakaosimama hapa, wala uganga utakaofanikiwa. Uchawi unaharibika, uganga unaharibika. Cheka. Fire! Fire! Cheka mwanamke. Jesus name. Atajifungua mtoto wa kiume. Tawale tu. Najua kuna kusudi kubwa sana ndani ya huyu binti yangu la Mungu. Siku nyingine nitaongea vitu vikubwa juu yako nikiwa na wewe tu. Roho zinashambulia familia leo popote zinakotokea, ninawaangusha leo. Mwachie mwanamke haraka. Roho zinashambulia mume wako, familia yako. Huyo mwanamke mchawi anayekaa kwenye madhabahu za giza, anafukiza usiku na mchana, leo ninamkamata kwa ulimwengu wa roho. Fire! Haraka! Achia mwanamke haraka, achia familia yake, achia maisha yake, achia uchumi wake, chochote ulichoshika leo nakuchoma moto. Wacha nitangaze leo, ninatangaza mauti juu yenu, kufa na mfe. Mwachie haraka. Damu ya Yesu. Yeah. Nyosha mikono yako. Kama umekuja na makeup itaondoka. Utawale. Mwachie binti haraka. Damu ya Yesu. Fire! Fire! Jesus name. Oh. Yeah. Roho zote zilizojificha zinazotesa hii familia, hawa watu ni watu wakubwa na wataishi kusudi la Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Siku zitaenda, siku zitapita, lazima kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Fire! Jesus name. Yeah. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Ni salama, wala usiogope. Fungua tena. Yes. Fungua kinywa chako. Ninaua kila sumu ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Fire! Jesus name. Utawa, utawa, e Bwana Yesu. Leo namkomboa mwanamke Dada yako ulioko kwake ni nani? Mtoto wa kwake. Okay. Familia yako umeokoka wote? Wangapi wameokoka? Wengine? Badiliko lianze kutokea kwenye maisha yako. Ninakata kila connection, kila miunganiko ya giza iliyokuunganisha binti, roho zinazotesa familia ninakutenga nazo kwa jina la Yesu Kristo. Acha nikupe zawadi. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, na kwa neema hii itakayoonekana juu yako itaangaza na kwa ndugu zako. Neema hii ya wokovu isiwapite ndugu zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natakiwa kuomba sana. Umenielewa? Nyuma yako kuna watu wangapi? Nyuma yako baada ya wewe kuna watoto wangapi wengine? Watatu. Wa kiume wako wangapi? Wako wawili. Wa kike mko wangapi? Watatu. Wa kiume wanafanya nini? Ni wadogo. Wanasoma. Wewe ulisoma mpaka ngapi? Form 2. Nini kikatokea ukaacha? Kwa nini hukutaka kuendelea na masomo? Uliumwaga. Ikazuia usiendelee na masomo. Unataka kuolewa? Unaweza kusoma? Unaweza kuendelea na masomo? Hamna. Kuolewa? Hamna. Unataka kufanyaje? Unataka kufanya kazi. Kazi gani? Yoyote. Sasa uendelee kuja kanisani. Nataka nikuonyeshe wewe ni nani. Endelee kuja wapi? Kanisani. Umenielewa? Mungu akubariki sana. Sema naitwa nani? Eh? Ines. Nyosha mikono yako. Una shida gani rafiki? Mpaka unaletwa. Madhabahu za Kikuria ninaziangusha kwa damu ya Yesu. Fire! Haya makaburi yanayoabudiwa, yanayotolewa kafara, yanayotolewa sadaka kila mwaka, leo yanaharibika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakata kila connection ya kitovu alikounganishwa hii binti, hiyo connection inakatika kwa damu ya Yesu. Ninakata hiyo damu ya Yesu Kristo aliye hai. Fire! Nyosha mikono. Nataka nikusaidie ukae sawa. Sawa. Una umri gani? Una umri gani? Miaka 15. Si uendelee na masomo. Nataka kusoma. Nataka kuolewa. Nataka nini? Kufanya kazi. Kazi gani? Yoyote. Lakini naona ungeendelea na masomo. Inua mikono yako juu. Leo Mungu na kila roho zilizokuwa zimepewa kazi ya kumshughulikia huyu binti ili kuharibu future, kuharibu hatima yake, kuharibu maisha yake. Popote mliposikia sauti yangu, ninatangaza kuanzia sasa, ninawaondolea umiliki kwa huyu binti. Ninawaondolea umiliki kwa huyu binti kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu. Niangalie. Ninawaondolea umiliki. Fire! Pass! Mwachie huyu binti haraka. Move. Niangalie. Mwachie huyu binti haraka. Nasema achia haraka. Fire! Achia haraka. Majini! Mwachie huyu binti haraka. Achia haraka. Fire! Huyu mtoto wako ana jina la nani? Alipewa na dada yako. Dada yako ndo alimuitia. Ila sio jina la dada yako. Akamuita Ailes.
Ines. Ines.
Ines. Ni zao lako la ngapi? La kwanza. La kwanza. Mtoto wa kwanza ni lango. Katika vitu wazazi mnapaswa kuwa makini, nyinyi mlioko hapa mnaonisikiliza. Katika vitu uko navyo makini kwenye maisha yako, ule huo makini huo, hakikisha kwa mtoto wako wa kwanza unakuwa zaidi, kwa sababu mtoto wa kwanza ni lango. Kwa hiyo hata mnapoita majina, kuwa makini sana namna unavyoweza kuwaita watoto wengine. Mtoto wa kwanza make sure unafanya kwa umakini sana, kwa sababu hapa unaona hicho unachokiona kinatokea hapa kwa huyu binti ni nguvu ya jina. Yaani huyu mtoto anateswa na mwenye jina lake. Unajua wewe ukiitwa fulani ndio wewe. Yaani wewe ni yule, wewe ni mwenye jina lake. Unaelewa vizuri? Ndio maana Biblia inasema heri kuchagua jina jema. Ni eneo muhimu sana, ni sensitive eneo hilo jina. Ines. Nenda katafute maana yake. Alafu hapo utapata majibu ya ninachokisema. Umeelewa? Nyosha mikono yako. Nataka nikuondolee baba yake Bwana.
Babake yuko Kigoma.
Upo Kigoma. Ninakutenga na roho za ubabani. Ninakutenga na hiyo nguvu ya hilo jina. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutenga na roho za kuzaliwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakutenga na roho za utumishi au waliotaka kukutumia utumike kama mtumishi wao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikiwa kwenye madhabahu takatifu ya Mungu Muumba mbingu na nchi, Mungu wa kweli na wa haki, hutawatumikia tena kwa jina la Yesu. Ninaondoa roho ya mbwa juu yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Fire! Kuanzia sasa utatulia, utasikiliza, utaelekezeka na utafaa sana, kuanzia kwa mzazi wako mpaka kwa jamii. Kila vazi walilokuvalisha na kuvua leo, vazi la uharibifu, vazi la kukataliwa, Ya tabia ambazo walikuvalisha wao, leo ninakufua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila namna ya uchawi, kila namna ya matambiko, kila namna ya madhabahu za giza za kushikilia maisha ya binti, leo ninamtenga binti na ninyi kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Jesus name. Sema ninamtenga mwanangu. Weka mic hapo. Sema namtenga mwanangu na hizo roho.
Ninamtenga mwanangu na hizo roho.
Ninamtenga mwanangu na hiyo nguvu ya hiyo jina.
Ninamtenga mwanangu na hiyo nguvu ya hiyo jina.
Mimi ni mama yake.
Mimi ni mama yake.
Huyu ni uzao wa tumbo langu.
Huu ni uzao wa tumbo lako.
Kuanzia sasa ninamtenga mwanangu na kila madhabahu za giza alizounganishwa nazo.
Kuanzia sasa ninamtenga mwanangu na kila madhabahu za giza alizounganishwa nazo.
Ninamtenga mwanangu na kila roho za kurithi alizounganishwa nazo kwa jina la Yesu Kristo.
Ninamtenga mwanangu na kila roho za kurithi alizounganishwa nazo kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mwanangu ni mpya, ufahamu wake ni mpya, akili yake ni mpya kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mwanangu ni fahamu wake ni mpya, akili yake ni mpya kwa jina la Yesu.
Ni maneno rahisi sana umeongea, lakini kwa sababu huyu ni uzao wa tumbo lako, nimekuwa kila roho za mazingara leo ninazishinda kwa damu ya Yesu. Ninaua kila uchawi unaofanya kazi ndani yako, uchawi unaofanya kazi ndani yako. Wachia miti haraka, fire, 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 mwachia haraka, damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, namkomboa binti kwa damu yako, kila mahali alipowekwa ninamkomboa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uliwapa watu watoto ili watoto wawe furaha kwa wazazi wao. Ninaamini iko roho iliyokuwa inatekeleza kazi hii kwa hii binti. Leo ninaishinda kwa damu ya Yesu. Ninamkomboa hii binti kila mahali akombolewe. Nakomboa fahamu zake, akili zake, mawazo yake, nafsi yake, moyo wake, roho yake, mwili wake, ninaukomboa kwa damu ya Yesu. Unaombaga, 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 usiache kumwombea mtoto wako. Wazazi mlioko hapa mnanisikiliza, pata nafasi ya kuombea familia yako, kuombea watoto wako. Kuna michezo inafanyika saa hizi, watu wa giza wanawatumia watoto wadogo kuanzia umri wa kujitambua mpaka makamo haya. Kwa unaweza kuwa unaona kuna mtoto atulii, mtoto anafanya vituko, anafanya, unafikiri ni yeye, kumbe sio yeye. Ziko roho zinazooperate kwa ajili ya watoto, zinawaunganisha watoto na vitu fulani vya giza, alafu vinaanza kuwatumia. Binti, unajisikiaje? Ha? Hamna. Mbona umepoa? Unatafakari. Nimemaliza mama. Nimeshamwombea huyu mtoto, atakaa vizuri. Fungua macho yako. Fungua macho. Fungua kinywa chako. Fungua kabisa. Meza, usiogope. Kila mapando asiyopandwa na Baba mbinguni ndani yako ninayang'oa. Hayo maji yakafukuze kila mapando ya giza ndani yako. Hayo maji ni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akaanze kuumba upya ndani yako. Amen. Mungu akubariki. Nenda kakae. Mkuria. Mura.